Kajiado TV, enang'ena, hii ni yetu.
Ukiuangalia utafikiri ni mji wa kawaida tu, mji pengine ambao haukidhi mahitaji ya wananchi wengi, lakini kama wanavyosema siri hujificha. Huu ni mji wa Kiserian, mji ambao unapatikana katika eneo bunge la Kajiado Mashariki. Hapa wanabiashara wanajituma kama umeme ili kukidhi mahitaji yao anga ya kuwekelea ugali kwenye meza. Kuanzia kwa wanabiashara, mafundi, wasafiri na biashara chungu nzima ambazo zimepata nyumbani hapa katika mji huu wa Kiserian. Katika kipindi cha Kero Lako leo tunachukua muda kuzungumza na wananchi mbalimbali kwa mambo ambayo wanahitaji yaboreshwe hapa katika mji wa Kiserian.
Kajiado TV, enang'ena, hii ni yetu.
Mimi naitwa Chris Kapolondo, naishi, mimi ni mkaaji wa Kiserian. Ya, mambo yenye haiendi vizuri ni tuseme kama hii wakati wa COVID, hasa County Council wanalipisha tu leseni tu venye walikuwa wanalipisha ile wakati hakukuwa na COVID. Na unaona tu biashara iko chini, so wanafaa waangalie sana. Pia wanafungia tuseme kama hoteli wanafungiwa ile sababu ya social distancing, so wanafaa waangalie hiyo sana kwa sababu tu wanalipisha ile tu bei ya kawaida ya leseni na bado watu ni wachache. County government ya Kajiado inafaa kuteremsha leseni kwa vile tu hata pia wao wanaangalia, wanaona venye biashara iko chini. Yeah.
Mimi naitwa Eric Mwangi, mwanabiashara kutoka Kiserian. Mimi na deal na maneno ya kufanya kazi kama pool tables. Kuna vitu zingine tumeweka hapa zinaitwa betting shops, Dafabets na hizo maeneo zingine mahali tulikuwa tunachukua tajriba zetu za biashara tulikuwa tukichukua pale Nairobi. Lakini wakati ilikuwa devolved kwa county governments, wakati sisi tunaenda kukata barua zetu pale kwenye headquarters ya Betting and Licensing Boards, tumeambiwa kuwa hili jukumu limechukuliwa na Kajiado County Government kulingana na utaratibu uliopita mbeleni kutoka kwa national government wakapitisha kwa wana devolution. Shida letu kubwa ni kuwa Kajiado County Government ukitumwa kwa DO office ama sub county office kuuliza haya maneno, hamna ambaye anakuelezea na hakuna ambaye anaelewa. So currently Kajiado County we are operating businesses, lakini no one is collecting revenue. Tukiitisha maendeleo tunaambiwa ya kuwa lazima tuokote revenues hapa Kajiado ndio maendeleo yafanyike. Lakini tunauliza kama waliopewa jukumu la kuokota licenses hawajui zile licenses zenye wamepewa na national government wakapewa kwa county government. It's a total fail from the national government and the Kajiado County. So tunaomba tushughulikiwe, tuambiwe betting control wakati waliambiwa majukumu yao yamerudi kwa county government. Who is responsible and who should we address?
Kajiado TV, enang'ena, hii ni yetu.
Sasa uondoke ndio ni nini?
Sekta ya bodaboda nchi nzima imebaki kwa sekta yenye umuhimu mkubwa sana, sio tu katika kuboresha maisha ya vijana mamilioni na mamilioni, lakini pia ni sekta ambayo imerahisisha usafiri katika mitaa mbalimbali. Sawa kabisa na katika mji wa Kiserian, wanabodaboda ni wananchi muhimu sana katika kuchangia ukuaji wa uchumi wa eneo hili. Tulizungumza na bodaboda wachache kujua angaa wanaofikiri kwao ni kero.
Mimi majina yangu naitwa David King'aro, mimi ni district master na mimi ni mwana bodaboda hapa Kiserian. Kero za wana bodaboda hapa ni kusumbuliwa na saa zingine tunasumbuliwa na polisi, lakini hatuchukuliagi mapolisi kwa ubaya kwa sababu wanashughulika na hao vijana hawana License, stakabadhi. Lakini wale wako na stakabadhi waga sisi tuko sawa, hatuna shida na polisi hata kidogo, lakini wale hawana ile inakuwa shida ya ile ndio kero zetu wetu watu wa pikipiki hapa. Ile nafaa kwa sababu ya vijana na kwa sababu ya tatizo la mambo ya corona, pesa hakuna. Kwa hivyo vijana sio kupenda kwao. Kama serikali inaweza wasaidia wapate hizo stakabadhi ama county government wasaidie wapate hizo stakabadhi, tungefurahia sana. Ndio tukwa vijana waache kusumbuliwa na polisi. Kama driving license, sana sana driving license, kwa sababu insurance serikali haiwezi kukuwekea, lakini driving license sana sana ndio inafaa serikali itushughulikie sana. Kwa
Mimi ni mwana bodaboda hapa Kiserian, ni chairman Equity Stage, naitwa Philip Muna. Naongelea matatizo kuhusiana na barabara za hapa Kiserian, zimekuwa tisho kwetu. Tunasumbuka kila mara, unaenda kuweka rim, unaenda kutengeneza pikipiki yako kwa sababu imekuwa na matatizo, mashimo, especially hiyo barabara ya PCA kutoka hapa Kiserian kupanda hii kwenda kwa Saitoti aliyekuwa vice president wa Kenya. Hiyo barabara imekuwa shida gumu sana, kwa sababu tumejaribu kuongelea hawarekebishi. Ukienda barabara kama ya Eureka tunaita Dam Road, kuenda huko dam imeharibika, tunajaribu kuteta, sasa hatujui hata kama uongozi tuko nao.
Kajiado TV, enang'ena. Hii ni yetu.
Kama basi ulifikiri bodaboda wana changamoto, basi hujawasikia waendesha matatu ambao wao wanachangia kwa ukubwa sana usafiri kutoka eneo la Kiserian hadi Nairobi katika magari ambayo yanabeba kutoka asubuhi hadi jioni. Lakini msimu huu ambao ni msimu kama wanaouita wa corona unabaki kuwa changamoto kubwa kwao. Tulizungumza na dereva mmoja katika eneo la Kiserian.
Naitwa Charles Wambugu Kabango. Mimi ni dereva wa Kiserian Sacco, matatu za kutoka Kiserian kwenda Nairobi. Sekta hii yetu ya matatu, wakati huu tuko na COVID-19, tunapitia changamoto kubwa kwa sababu mwanzo wale abiria tunabeba abiria 10, abiria 8, na ukilinganisha na abiria 13 ambao matatu inastahili kubeba, hiyo kwanza ni changamoto kubwa sana, kwa sababu watu 8 wakilipa 150 kwa kusema ukweli, alafu hiyo itakuwa toto ya 1200. Tukirudi pande ya mafuta ni changamoto ingine, kwa sababu mafuta nayo inakuja almost 120, na hiyo nayo ni changamoto ingine, kwa sababu ile gari kutoka Kiserian kwenda Nairobi na kurudi ilikuwa inakunywa 800, sasa inakunywa 1000. Kwa hivyo ukiangalia hiyo 200, hiyo bado ni changamoto kubwa sana. Changamoto ingine tuko nayo kwa kusema ukweli ni changamoto ya polisi wa traffic. Polisi wa traffic wanasubua vilivyo, kwa sababu kila polisi akisimama hataki kuangalia makosa ya gari, anataka tu ile 100 na hataki kujua kama hapo mbeleni ulikuwa umekula hiyo 100 na mwingine. Kwa hivyo nayo hiyo bado ni changamoto ingine. Vile vile kwa mambo hiyo ya mafuta bado ni changamoto kali, kwa sababu ukienda pande ya miguu tulikuwa tunanunua mguu 5,000, sasa mguu imefika 6,000. Kwa hivyo even the maintenance ya hiyo gari unakuta bado ni changamoto kubwa sana.
Kajiado TV, enang'ena. Hii ni yetu.
Oh, kwa majina yangu mimi naitwa Rachel Derito na mimi ni mfanyikazi wa biashara hapa Kiserian, na ninauzanga hizi vitu ambazo mnaziona hapo tukiwa pamoja na hawa wamama, na tunaendelea tu kulingana na vile hali iko, mambo ni magumu. Tuna biashara hakuna, vile sasa kulifungwa, hakuna watu wanaingia kwa hii soko kuja kufanya biashara pamoja na sisi. Na tulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanatoka nje ya Kajiado. Sasa vile Kajiado ilifungwa, hatuna makastoma. So biashara imekuwa ngumu. Upande wa kafyu naye imetusukuma sana, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na biashara hadi masaa ya jioni saa 3, saa hii tunafunga saa 1. Sasa ukifunga kazi saa 1 na watu sasa hiyo ndio watu sasa wamekuwa kitoka makazi ndio walikuwa wanakuja kununua. Sasa tunaona changamoto ziko nyingi. Tena hapa sasa vile tulifungiwa watu wote wakafunga wa nini, watu ambao walikuwa wanafanya biashara sisi walifungiwa. Tuko na changamoto mingi kwa sababu sasa hii ni kajo inataka kulipwa, pesa hakuna. Ukimwambia hauna pesa na yeye hataki na sasa na yeye kajo na yeye hataki kuelewa. Sasa unakuta mambo inakuwa magumu. Kwa viongozi tulichagua hatuwaonangi, hatujui walienda wapi.
Hata saa hii hata hapa kuna mama unaweza kuuliza seneta wa huku hamjui, hata hawezi kumkumbuka kwa sababu last alimuona ni wakati alikuwa amekuja kuomba kura. Kwa serikali ya kaunti, ile kitu kwanza tungependa kuwaambia, kwanza watutolee hii koti ya nini, hii sesi ya Kajo. Hiyo kwanza watutolee kabisa hadi wakati kutafunguliwa, kwa sababu hiyo ndio inatufinya kabisa kabisa kabisa.
Basi wananchi katika eneo la Kiserian leo wamefunguka na kutoa mitazamo yao kuhusiana na mambo ambayo kidogo wanahisi hayaendi ipasavyo. Ni katika makala ya Kero Lako hapa ndani ya Kajiado TV. Endelea kuzungumza na sisi moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye mitandao wa Facebook Kajiado TV, na subscribe pale kwenye mtandao wetu wa YouTube @KajiadoTV.
Kajiado TV, enang'ena. Hii ni yetu.